Kuelekea siku ya mtoto wa Afrika, Halmashauri ya Wilaya ya Iringa imezindua baraza la watoto kutoka kata 28 kwenye halmashauri hiyo. Mkuu wa Idara ya Ustawi wa Jamii Bi Saumu Kweka anaeleza lengo la baraza hilo.
Lengo na madhumuni ya mabaraza haya ni watoto wapate platform ya kuongelea masuala yao. Kama tunavyojua watoto wenyewe wanakaa wanaongea mambo mengi. Kwa hiyo wakiwa na mabaraza yao kwenye vijiji tunaweza kujua kwamba katika kaya fulani kuna mtoto anafanyiwa unyanyasaji, na watoto wale viongozi wa vijiji wanaweza kuripoti hata kwenda mpaka kwenye kata kwamba katika shule fulani kuna mtoto haendi shule, amefungiwa ndani, amefanya hivi. Kwa hiyo watoto wenyewe wakiibua wanaleta katika serikali. Na sisi katika kila kata tuna maafisa maendeleo ya jamii, kwa hiyo na maafisa ustawi. Kwa hiyo wanapokea zile taarifa na kuweza kuzifanyia kazi. Kwa hiyo lengo la kuwa na mabaraza haya ni kupata platform ya watoto kuweza kuzungumzia masuala yao na kujua haki zao za msingi ambazo wanatakiwa.
Mwakilishi wa baraza la watoto aliyemaliza muda wake, Schola Mwakilisa, ameeleza changamoto walizokutana nazo wakati wa uongozi wao kuwa ni pamoja na kukosekana kwa utayari wa ushirikiano katika ngazi ya familia.
Ukatili uliozidi ni ukatili wa kihisia na pia kutelekezwa. Tunaona kwa sasa hivi dunia inakokwenda, wazazi wengi wanaingia kwenye mikopo ambao hiyo mikopo wanashindwa kuilipa. Kwa hiyo ili nifanyeje ili niweze kuepukana na hili jambo? Anawaacha watoto, yeye anakimbia. Na huku wanavyoacha watoto huku nyuma hawana ulinzi, kwamba hakuna mtu wa kutekea au watoto.
Chimbuko la siku ya mtoto wa Afrika ni azimio lililopitishwa mwaka 1990 kuwakumbuka watoto wa kitongoji cha Soweto Afrika Kusini waliouawa mwaka 1976 kutokana na ubaguzi wa rangi. Watoto hao waliuawa wakidai haki ikiwemo haki ya elimu bora. Katika kikao cha uzinduzi wa baraza hili inaibuliwa hoja ya adhabu ya viboko na ukatili kwa watoto mashuleni.
Naitwa Padre Emily Kindole, ni padre wa Kanisa Katoliki, ni paroko wa parokia ya Nyabula, ni mkurugenzi wa shule za St. Thomas Nyabula, lakini katika jimbo na nafasi ya mratibu wa ulinzi wa mtoto. Hapo hapa ni kwamba je, huyu mtoto akikosea aadhibiwe kwa kuchapwa viboko au tutafute mbinu mbadala kuliko kupiga viboko? Kwa sababu kupiga viboko inategemeana hisia za mpigaji na hatujui anatumia nguvu kiasi gani na kwa mtoto ana hali gani. Watoto walio wengi wana afya sio nzuri, wengine wanatumia dawa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umempiga kwa ujazo wa nguvu unazotumia wewe mtu mzima, mtoto mdogo, ukajikuta umemsababishia matatizo mengine, hata pengine hata kifo. Mimi nakumbuka nikiwa mdogo, nilikuwa shule ya msingi tulikuwa tunachapwa tena vibaya sana. Shule ya msingi tulikuwa tunachapwa viboko kwa mtindo ambao ulikuwa hauna, ni ukatili kwa kweli. Unaweza kuambiwa ning'iniza miguu kwenye dirisha, alafu mikono unaweka chini, alafu ndo unachapwa. Au wakati fulani na sisi tulikuwa wajanja, unaweka maboksi unatanguliza kijinsi kwa ndani kwenye kaptula, alafu wenyewe wakigundua hicho wanakuchapa kwa chini kwenye nyama. Kwa ile ilikuwa ni ukatili. Ilikuwa mwalimu kimuona anaingia, unaanza kuogopa zaidi kuliko kuelewa.
Maadhimisho haya ni fursa ya kutathmini utekelezaji wa sera ya taifa zinazohusu maendeleo ya watoto kwa kuwapatia huduma stahiki.